Halikutakiwa kuwa goli. Ilikuwa it was supposed to be a clear penalty, lakini mwamuzi amewabeba Simba kwa kuwapatia goli ambalo halikuwa na hapa ni waamuzi wote. Kwa hiyo mwamuzi ametoa goli lisilo halali. Kwa hiyo wale kuna nilisikia pia akizungumza kwamba hao magoli ya Simba yote ambao wanakuwa wanafunga hayana shida. Sasa tunaambia kwamba akaangalie goli na kama hajui sheria aone kwamba Simba hawakustahili kushinda kwa sababu goli alilofunga alikuwa ni halali na hawakufunga goli lingine. Ni mechi ambayo itakiwa iweze kuwa sare katika siku ya leo. Kwa sababu
Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha na kukualika, njoo tuzungumze kwa raha kweli kweli. Nimeupokea ushindi wa Simba nikiwa studio. Je, wewe umeupokea ukiwa wapi? Simba mmoya Dodoma Jiji walifurukuta mitaa Twiga na Jambani, lakini sio pale Msimbazi. Msimbazi mambo yamekuwa mazito kweli kweli, hatimaye alama tatu kwa mnyama. Njoo tuzungumze kinaga ubaga, ni kule hapa Lugano Israel, pamoja naye Dominic Salamba. Mitazamo yao utakwenda kuisikia kwenye zile dakika 90, nini hasa ambacho wamekiona kiufundi zaidi, huku Simba sio shida zao, waliendelea kuimba kweli kweli mtahani, wambie sisi ndio Simba mabingwa, Simba hawana mpinzani. Mambo yanabadilika Lugano Israel, uko vizuri?
Una uhakika kwamba Simba ni bingwa? Una uhakika?
Kwa moto huu Simba mimi naona wapewe tu kombe lao.
Kwa sababu gani?
Mtazamo wangu lakini
Simba hata akimaliza mechi zote akishinda, anategemea Yanga Afungwe.
afungwe. Lakini Yanga kwenye michezo sita iliyobaki akipata sare mchezo mmoja, akishinda michezo mitano, tafsiri yake watakuwa wametie point, ndio.
Na kwa Simba, kwa nini watu wanafikiria kupoteza kwa Yanga na sio kwa Simba?
Sasa Yanga anaonekana na vigogo.
Kwa sababu Simba kama mchezo huu wasingepata penalty, manake ngozi ilikuwa imemng'ang'ania mwizi.
Kabisa. Bwana Dodoma amewasha kweli kweli leo.
Nafikiri ingetokea. Walikuwa wamekaza kila maeneo.
Chifu Nzobane Kamazuu Mfela, uzima na afya yako uko vizuri?
Ndio. Mimi niko vizuri ndugu yangu kabisa.
Eh bwana.
Ndio.
Matokeo ya Dodoma Jiji na Simba umeyapokea kwa mikono miwili.
Nimeyapokea sio kwa mikono miwili kwa sababu sijafurahishwa na kiwango cha mwamuzi. Ilikuwa ni mechi bora sana. Ni mechi ambayo ukiangalia Simba waliingia wakiwa na intensity tayari ya juu. Kama kawaida yao wakitaka kuendelea kupiga pressure kwa Yanga, kwa maana ya kwamba wazidi ku close gap kati yao na Yanga, kwa maana yani kabla mechi ya leo hii palikuwa pana utofauti wa alama mbili. Alama zilikuwa alama ilikuwa ni alama 55 kwa 57.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa anatakiwa ashinde ili awe na 58 na Yanga ampe pressure katika mechi yake ya kesho ili kutengeneza utofauti wa alama ubakie pale pale, whether kama ni zile mbili au zipungue. Kwa hiyo
Maana tuseme tu kwamba sasa hivi Simba kwa kileleni.
Kileleni. Kwa hiyo ukiangalia Dodoma Jiji walijua kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi.
Rudi tena kileleni.
Na binafsi nitoe pongezi zangu kwa mwalimu Amani Josiah, ingawaje kuna baadhi ya nyota wamemwangusha na nitazungumza baadaye, kwa maana kwamba alikuwa na game plan nzuri sana, akijua kwamba Simba wako nyumbani watakuwa na intensity ya hali ya juu, watakuja kushambulia, na Simba silaha yao kubwa ni wale watu wanne wa pale mbele ambao amekuwa akiwatumia. Yaani kama kuna silaha ambayo mwalimu Steve Barker anayo ni kuwatumia wachezaji wake wote wanne kwa mara moja. Unapomzungumzia Anicet Oura, ukimzungumzia Libasse Gueye, ukimzungumzia Mpanzu, ukimzungumzia na Chama. Hawa ni watu ambao wakikaa pale mbele wakati wowote wanaweza kufanya lolote, na kasi yao inaifanya Simba wakati mwingine kuweza kuwa salama, kwa sababu Simba anajilinda kwa kushambulia. Kwa hiyo waliingia wakiwa na kasi na mazingira ya kiwanja yalikuwa na ruhusu, lakini Dodoma bado hawakuweza kuhama kwenye historia ya kucheza. Sababu kadri wazidi kushambuliwa ndio walikuwa wanazidi kuwa chini na kuwa calm na kupunguza makosa. Ingawaje kuna baadhi ya nyota ambao nilifikiria hata kipindi cha kwanza mwalimu angeweza kubadilisha. Mtu wa kwanza alikuwa ni Kibuta, Sambode Kibuta.
Bwana Kibuta.
Bwana Kibuta amewadisa point sana wenzake kwa sababu yeye ndo alikuwa ni link kuhakikisha kwamba anaiunga timu kati ya kutoka kwenye kushambuliwa na kwenda kwenye kushambulia. Muda mwingi alikuwa anakaa nyuma na yeye ndo alikuwa anachukua mpira ili kuweza kutengeneza mazingira ya counter attack. Kwa sababu kwanza ana maarifa mazuri, lakini ana uwezo mzuri wa kuweza kudribble mpira. Kwa hiyo timu ilikuwa inakaa nyuma na watu watano mpaka sita mpaka saba na walikuwa wanaacha winga wawili. Winga mmoja alikuwa ni kijana Ngasa, alikuwa anatokea upande ambao ni wa
Beno Ngasa.
Ngasa.
kushoto ambako ni kulia kwa Shomari Kapombe, na palikuwa pana mchezaji mwingine Edgar William alikuwa anatokea upande wa kulia.
William Edgar. Fundi kweli.
Kwa hiyo alikuwa Ikiwa ni mpango mkakati wa kuweza kushambulia, lakini hawa mipira yao ambayo walikuwa wanataka kuweza kuipata ilikuwa inabidi ianzie kwa Kibuta, Sambode Kibuta.
Kwa sababu alikuwa na act kama namba 10.
Pale.
Bwana Kibuta.
Kama namba 10 kwa anashuka chini. Kwa hiyo kuna kama mara 4 mara 5 walikuwa wanafanikiwa kuweza ku break through na Simba wakapoteza mpira na panakuwa pana gap kubwa ambalo yeye atakao ile gap aweze kuliclose au aweze kuaccelerate mashambulizi ili kuweza kuwachanganya defense ya Simba. Lakini kwa kila akipata mpira, cha kwanza alikuwa na slow down tempo ya mchezo. Anapo slow tempo ya mchezo, Simba wanashambulia kwa big number. Simba alikuwa akienda wanakuwa na watu sita mbele ya mpira na kuacha watu watatu nyuma ya mpira, na katikati walikuwa wanaacha mtu mmoja ambaye ni Yusufu Kagoma. Kwa hiyo panakuwa pana walinzi watatu. Kama watakuwa washambulia upande wa kushoto, maana yake mlinzi wa kushoto ambaye ni Kibabage atakuwa hayupo. Kwa hiyo anabakia Ismail Toure na yule mlinzi mwingine wakati namba 5 kidogo, kijana mdogo ambao kwa saizi namba 4 Vedatus ni afu alikuwa abakia na Shomari Kapombe.
Vedatus.
Kwa hiyo anakuwa abakia watu wangapi? Watatu. Kama Kapombe atakuwa ameenda naye kwenda kwa accelerate, kwa eneo Maema anarudi nyuma. Kwa hiyo anakuwa na watu wangapi? Watatu.
Watatu.
Neo Maema anakuwa Vedastus pamoja na Ismail Toure. Juu yao anakaa Yusuf Kagoma akiwa peke yake. Kwa timu nyingine yote inakuwa imekaa mbele ya mpira. Kwa Dodoma akiokoa mpira, mtu wa kwanza kuanza kuinitiate anakuwa ni bwana Kinani, Kibuta.
Bwana Kibuta.
Kama Kibuta. Akichukua mpira panakuwa pana mazingira ya 3 against 3. Au sometimes watu wanne kwa watu watatu. Lakini gap lililopo kati ya Yusuf Kagoma na hao walinzi wengine watatu ni gap kubwa ambalo yeye anachokifanya pale ni kuendelea kuwapiga pressure, ni kuendelea kuwasogelea. Unapowasogelea, mlinzi aweze kufikiria kama pembeni. Mlinzi ukiwa unamshambulia anakaba kwenye usawa wa goli, kwa sababu pembeni hakuna goli. Na ni rahisi wewe kufika golini kupitia katikati kuliko kutokea wapi? Pembeni. Kwa kufanya vile unakwenda kutoa option whether uweze kwenda kwa Edgar William au uende kwa Ngasa. Lakini alikuwa akichukua mpira ana slow down tempo ya mchezo, anapiga back pass. Akipiga back pass Simba wanarudi wanaongezeka. Kama ilikuwa ni kijana huyu namba 3 wa Simba alikuwa amepanda Kibabage, anarudi. Kama alikuwa ni Chama wamerudi. Kwa hiyo wakati mwingi amewakosti kwa kuweza kupunguza spidi ya mchezo na kuwafanya Simba waendelee kuwa salama. Kwa binafsi sikufurahishwa na aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza, kwa sababu ulikuwa unakata game pale mwalimu kuhakikisha kwamba hawa sisi tutawashambulia baada ya kuwa tumeshambulia. Lakini so far so good waliweza kuretain, lakini pia utazungumzia goalkeeper wao kwa maana Dani Mgore kafanya kazi kubwa sana, lakini pia beki wao Andy Bikoko alikuwa na kazi moja nzuri, lakini pia kuna Munganga. Kwa hiyo wana timu ambayo inaweza ika hold pressure, wana timu ambayo inaweza kuwa na utulivu na wana timu ambayo inaweza ikasuffer kwa muda mrefu. Lakini tukio ambalo lilikuja kushangaza ni tukio la penalty. Kwanza kwa kuzungumzia penalty, it was a clear penalty kwa sababu Mpanzu amekimbia na mpira distance kubwa na yeye ndo alikuwa na faida. Kwa hiyo kumzuia kwa namna yoyote kwenye ule mpira akiwa nao yeye, hiyo ni foul. Sasa foul imetokea wapi? Kwenye 18. Na yeye ndo alikuwa ana advantage ya mpira. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye nafikiri alikuwa ni Gadiel Michael amekuja kuokoa mpira baada ya Mpanzu kuwa imetokea obstruction kwenye eneo la 18 na kipa alipeleka mwili. Kwa hiyo kupeleka tu mwili sio mpaka umguse. Ule mwili wenyewe ni kizuizi. Unajua watu hawaelewi. Yaani mimi nikilala mbele yako, manake mwili wangu tu wenyewe ni block. Kwa hiyo nikija nikigusa kwenye mwili wako na sio mpira, hiyo ni foul. Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty ambayo mwamuzi alikuwa ameiona. Unaona, eh? Lakini inakuja kutokea maajabu, penalty inakwenda kupigwa na Chama. Chama amepiga penalty nzuri, kipa amekwenda ameta. Kabla Chama hajapiga mpira, Mpanzu alishatoka. Yaani Mpanzu amekimbia parallel na Chama. Kwa hiyo penalty ile imekwenda kupigwa na watu wangapi?
Wawili.
Mmoja akiwa kwenye mpira, mmoja akiwa anashambulia space.
Mwingine hana.
Sasa nini maana ya watu kuwatoa kwenye mstari? Maana ya kuwatoa kwenye mstari ni kwamba waje kureact baada ya wale watu wawili kuhusika na mchezo. Maana yake kati ya anayepiga na goalkeeper. Yaani hao ndio wanahusika na mchezo. Kwa hiyo watu wengine mnakuja kureact baada ya mpira kupigwa, kipa akafanya reaction au mpira ukagonga mwamba, ndio ina initiate nyinyi wengine kuingia kiwanjani. Kinyume na hapo hamruhusiwi. Ukishaingia maana yake hiyo ni foul. Unanifahamu sijui?
Yes.
Kwa hiyo Mpanzu amekimbia parallel. Ndio maana huwezi ukawalaumu walinzi kwamba wamechelewa midway, hapana, kwa sababu ilikuwa wakati wao wa kureact ulikuwa hujafika. Wao walikuwa wanasubiria kipa acheze mpira alafu tuanze kutoka wote. Lakini mwenzetu ameanza kuaccelerate kabla mpira haujapigwa na akapata advantage.
Na ndio ukiangalia hata kipa, kama ingekuwa Mpanzu amechelewa kuingia, maanake kipa Daniel Mgore alikuwa anaweza kupangua ule mpira na akaweza kucheza tena.
Sawa.
Lakini kwa ile kasi ya ule mpira na kwa spidi ya Mpanzu ikashindikana. Kwa hiyo halikutakiwa kuwa goli. Ilikuwa it was supposed to be a clear penalty, lakini mwamuzi amewabeba Simba kwa kuwapatia goli ambalo halikuwa. Na hapa ni waamuzi wote, mwamuzi wa kati, lakini pia hawa line 1 and 2 hasa kwa upande ule inabidi line asogee kwenye 18 aje kumsaidia mwamuzi kuangalia mstari. Ndio siku zote. Kwa hiyo ameshuhudia. Kwa hiyo itakiwa pale pap kibendera juu kwamba kama walikuwa wameingia wote, penalty inarudiwa. Mpanzu amenufaika, hapana, mpira upigwe uelekee wapi? Simba. Ile ni faulo kama faulo nyingine. Kwa hiyo mwamuzi ametoa goli lisilo halali. Kwa hiyo wale kuna nilisikia pia akizungumza kwamba hao magoli ya Simba yote ambao wanakuwa wanafunga hayana shida. Sasa tunaambia kwamba akaangalie goli na kama hajui sheria aone kwamba Simba hawakustahili kushinda kwa sababu goli alilofunga alikuwa ni halali na hawakufunga goli lingine. Ni mechi ambayo itakiwa iweze kuwa sare katika siku ya leo kwa sababu hawakuscore goli lingine. Lakini kwa upande wangu ilikuwa ni mechi ambayo ni nzuri, isipokuwa tu mwamuzi amekuwa au waamuzi ndio amekuwa man of the match katika mechi ya leo.
Bana, ni Dominic Salamba huyo, Chifu Nzubane kama Zoom Fela, 10 dakika amezitumia kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa Dodoma Jiji na Wekundu Msimbazi Simba, namna ambavyo ameshuhudia mchezo huo na goli lililofungwa na Elie Mpanzu kabisa, wala kwa macho yake mawili ameshuhudia na mdomo wake umenena ya kwamba alikustahili kuwa goli. Lugano Israel, kwako nini hasa umekiona kwenye kile ambacho kinasemwa kwamba kikustahili kuwa goli, lakini 90 dakika zote zimekupa nini Lugano Israel ambazo unaweza kuambia watazamaji wetu?
Mimi nikianza kwanza alichokiongea Dominic Salamba.
Ndio.
Kaongea vizuri sana. Na hili tatizo limekuwa ni too much hasa kwa waamuzi. Na sio katika mchezo tu, hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sometime hata nje ya mipaka ya Tanzania, hata Ulaya. Wengi wanapokuwa kuna mpira kutengwa kwa maana penalty, huwa wanasahau, wanamwangalia mpigaji penalty na golikipa tu. Kumbuka kuna line 1, kuna line 2 ambaye alikuwepo kwenye ule mstari, si ndio? Anamwangalia golikipa asivuke mstari. Lakini kuna refa ambaye yeye anamwangalia mpigaji tu wa ule mpira. Sasa hawaangalii huku mistari mingi, mistari kuhusiana na wachezaji wengi ambao wanataka kuingia mle ndani. Hayo makosa yamekuwa yakirudia mara nyingi sana.
Sasa Lugano, hapo hapo nikusaidie.
Na huenda pia
Yaani wewe ni miongoni mwa watu ambao uko very smart. Tunachokizungumzia hapa sio makosa yamekuwa yakijirudia, ni kosa. Yaani hata kama yakijirudia mara 200, hilo ni kosa. Yaani hatuwezi tukaalisha kosa kwa sababu hakuna action inayochukuliwa. Unanifahamu sijui? Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba lile ni kosa ambalo halikustahili kuachiwa kuwa kama lilivyo. No matter limejirudia mara 5, limejirudia mara 6, kwa sababu mwisho wa siku tunachokitaka tukiangalie haki iweze kutendeka.
Very sure.
As long as kosa limefanyika. Na naamini hapa ingekuwa matokeo haya au ushindi huu umepatikana kwa timu nyingine, ungeona kwenye mitandao ya kijamii jana mtoka kuzungumza, kelele zilikuwa ziko nyingi. Na nikasema kwamba nyinyi wachambuzi ambao sasa mnafanya hizo kazi za uchambuzi kwa sehemu kubwa, jaribuni kuwa fair, uzungumzeni mpira. Kueni kwenye mpira, kwa sababu ukiniambia kwamba makosa yamekuwa yakitokea, maana yake unataka uhalalishe makosa yawe ni sehemu ya matokeo, lakini kesho itakuja kutokea hapa tu kama hii tulizungumza, waamuzi ambacho kinawasumbua si kwamba matokeo yanakuwa yanatokea, waamuzi kwa siku nishazungumza, wakiona hizi timu kubwa zikiwa hazijashinda wanakasirika. Wewe tu fuatilia.
Wanaona lawama.
Yaani Nakupatia homework. Iangalia mechi ya Simba au Yanga walikuwa wanacheza. Alafu mechi inakwenda kuisha. Ikiwa Yanga au Simba hawajafunga goli, waamuzi wanakuwa wanakasirika, wanakuwa wana hasira na ile timu nyingine ambayo haijafungwa. Sio, unanielewa?
Na kupata uzuri Dominic Salamba.
Kupata kadi nyekundu. Yaani wanakuwa kama vile na wao ni sehemu ya mashabiki wa ule mchezo. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa yuko scared kuona kwamba muda unakwenda, goli alifungwa. Kwa hiyo ikitokea any chance ambayo itampa tu walali hata wa sekunde 10 anafanya. Kwa mfano ile penalty alivyoiamua kwa haraka, ingetokea upande wa Simba asingechukua ile maamuzi kwa haraka. Penalty ile ile ambayo imepatikana leo hii.
It's clear penalty tunakubali. Lakini ule uharaka wa kufunika Unaelewa?
kwa sababu ni timu kubwa.
Yaani kama mtu alikuwa anakaa sema afadhali Mungu limpatikana. Sasa hiyo Haitakiwi.
Umeondoa kwenye lawama.
Yaani ni kwamba sisi tunaamini kwamba Simba na Dodoma Jiji, Simba ni timu kubwa. Hata jana nilikuwa namwambia mtu, nikamwambia Dodoma Jiji hawezi kuwa kipimo chake Simba. Hata mechi ya Yanga alishinda, si kwamba alikuwa bora. Yanga ndio alikuwa na mapungufu mengi uwanjani kwa sababu Yanga waliattempt mara nyingi sana. Kwa hiyo usiwazungumzie kwa sababu walifunga goli tatu ukafikiri ndio bora walionao. Yanga alifunga katika mechi ambayo alifanya makosa mengi na Dodoma Jiji wakayatumia. Sababu kama Dube, kama Maxi, kama nani wangetumia nafasi ile mechi ilikuwa inaisha goli 7 kwa ngapi?
Ilikuwa inaisha mapema. Hata ya Simba
Kwa hiyo nikasema kwamba na hata leo ukiangalia first half Simba aliweza kudominate.
hata matatu manne.
Angeweza nafasi nyingi sana. Mpanzu ambaye amekwenda kufunga bila kufunga leo Simba angemlaumu Sababu amekosa nafasi nyingi na yeye mwenyewe na hata kutengeneza wakina Kapombe na wengine wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo kipimo cha Dodoma Jiji hakiwezi kuwa Simba. Simba ni timu kubwa, lakini kama Simba ni timu kubwa ishinde kutokana na ukubwa wake, kwa sababu mpira matokeo mangapi? Matatu.
Matatu.
Yaani washinde kwa sababu wao ni Simba, lakini wasishinde kwa sababu ni lazima au walazimishe kushinda. No.
Kwenye najua Dominic Salamba utakuwa unafahamu mimi ni mzee wa black and white. Na sitaki kukaa upande wote ambao nahisi nitauonea. Huwa napenda kuongea black and white. Unajua ukiangalia tumekuwa tukiwalaumu sana waamuzi. Ni kweli tunawalaumu na makosa mengi wanayafanya. Lakini ukiangalia nilichokuwa nakizungumza kwenye tukio hili. Unajua mwamuzi hauwezi kumwambia wakati unamwangalia mpigaji auangalie watu wengine wa huku pembeni, ni kazi yake. Lakini wachezaji waamuzi wengi wanakuwa wanamzingatia yule mpigaji na goli linavyoenda kufungwa au akishakupangua kitatokea kitu gani? Na mara nyingi pia inatokea anakuwa anamwangalia na mwamuzi mwenzie, umeelewa?
Yes.
Akiamua kwamba pengine alivuka mstari kwamba akatae kwamba sio goli, ulio penalty au kitu gani kimetokea, umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine najaribu kuangalia uhalisia wenyewe wa aliyetoka, alimwangalia mwamuzi anaangalia wapi? Maana yake anavyotoka kukimbia Chama huku naye Mpanzu anakimbia kwenye boksi, kwa maana kwenda kushambulia akitegemea kwamba huenda kutakuwa na rebound. Hii ikishatokea na mimi nanufaika nao na kitu ambacho kimetokea. Sasa matukio kama hayo nakumbuka kuna kipindi hata Yanga washa kunufaika kwenye matukio ya design kama hiyo. Wamenufaika na tukazungumza sana. Lakini uhalisia ukirudi ni kitu gani ambacho kilisababisha mwamuzi, hata ningekuwa mimi. Kwa hiyo sasa unarudi kwenye mazingira asilia yenyewe kwamba mwamuzi, hata ungekuwa wewe unamwona mtu anaenda kupiga mpira, utakuwa unamwangalia nani? Utakuwa unaangalia watu ambao kwenye mstari au utaangalia tukio ambalo linaenda kutokea. Sasa pengine nadhani waamuzi watafute engo nzuri ya kwenda inapotokea penalty.
Lugano, Lugano, Unapomzungumzia Lugano, Ukimzungumzia mwamuzi, yeye ndio master of the game.
Wasiwe mbele ya nini? Wachezaji au nyuma kuangalia wachezaji ambao wanakuwa mbele. Yes.
Yaani wewe una excuse kama mwamuzi.
Kabisa.
Yaani ukikaa pale, ukipangwa msabuzi mbona sasa hapa wamekaa wengi mimi nitaangalia Ndio maana wakasema waamuzi wao wangapi?
Takiwa tafsiri sheria.
Watatu.
Watatu.
Katikati huku na huku. Na mechi nyingine zikiwa zina intensity kubwa wanaongeza wengine wawili kwenye bendera.
Yes.
Unaonaga panakuwa mechi na waamuzi watano. Kwa hiyo ukisema kwamba waamuzi wanakuwa wanazidiwa, maana yake tayari hawawezi kuonyesha na kasi, maana yake hawastahili kuwa mwamuzi.
Kabisa.
Kitu ambacho sasa mimi kwa nafikiria,
Ndio maana ukiangalia nataka nikwambie ni kitu gani? Kwamba tunachokizungumzia hapa, issue sio kuingia kwenye eneo la 18. Issue ni kunufaika na kuingia. Ndio hapa nilikuwa naongea na Wambura nikamwambiaje, kama umeingia kwenye 18 alafu mfungaji amefunga, sio issue. Kama kipa katokea, mfano mmoja mwingine nikwambie tena. Kipa anataka kwenye mstari. Sawa eh? Wakati tunapiga penalty. Nikiwa kwenda kupiga akatoka hatua mbili, mimi nikifunga hairudiwi. Kwa sababu FIFA ina select magoli.
Yes.
Si unaelewa?
Yeah.
Yaani nikitokea hatua mbili mbele.
Ila akinufaika kwenye kupangua.
Alafu lakini ukitokea ukanufaika kupangua inarudiwa kwa sababu umenufaika na faida ya kuwa mbele.
Okay.
Lakini ukitokea usipopata mpira umetokea mbele na haujanufaika. Pale Mpanzu angekimbilia ndani, Chama angefunga, uwezo ukasema Mpanzu aliingia kwa sababu hajanufaika. Si unaelewa sio?
Yes.
Kwa hiyo ile inakuwa ni faida pale ambako inatokea vinginevyo, mpira umekwenda kwenye mwamba, kipa amepangua. Na lengo ile nini? Lengo pale ni kumlinda golikipa. Na kuto kumchanganya, sababu kama tulikuwa tunaruhusu Wote wakimbie, kipa singeweza kuelewa na anapiga mpira. Ndio tunawatoa nje wote, anabakia mmoja, tumwangalie awe one against one nani na goalkeeper. Kwa hiyo mwamuzi yule ndio akasema kwamba referee anaweza akawa concentrate kumwangalia mpigaji, very fine. Lakini je, line 2, line 1 na wote ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ukimwangalia Mpanzu amemzunguka mwamuzi, ukiangalia ile clip amekimbia kwa nyuma, kaja kaingia. Chama hajapiga mpira, yuko kwenye movement. Mwamuzi akuona.
Haya.
Ndio maana nilikuwa nasema kwa uchache kidogo. Ndio maana nilikuwa nasema ukiangalia mwamuzi anakaa kwenye position gani? Yaani mwamuzi anakaa wapi? Huenda waamuzi wenyewe hawajui tuwe tunakaa sehemu gani ili kuwajua alikuwa anakaa nje ya mstari.
Basi kwa maana hiyo
Inawezekana waangalie wale wanapokuwa wanatoka, kwamba anatoka mapema au vipi?
kama hawajui anachokifanya, maana yake hawafai kuwa waamuzi. Tunakubaliana kama mwamuzi unashindwa kujua nini anatakiwa ufanye, maana yake hauna sifa za kuwa mwamuzi.
Inawezekana ukawa mwamuzi sahihi, lakini ukawa mapungufu ambayo sasa inatakiwa labda flati wenyewe waanze kuwapa elimu au waamuzi, mnatakiwa mkae sehemu gani.
Sababu hauwezi kuwa mwamuzi ukashindwa kujua wapi ukae.
Huenda wanakaa sehemu ambazo sio sahihi, inasababisha watu wengine wananufaika kwa mazingira.
Na wakufunzi wao walifanya nini wakati wanawafundisha kusimamia na kutafsiri sheria 17?
Inategemea na uelewa wa mtu sasa, inategemea.
Huku ni kuja kuzitafsiri tu.
Wakati mwingine inawezekana mtu akufundishwa vitu vingine unaongeza mwenyewe.
Amepataje sasa?
Au wengine ulifundishwa umejisahau.
Amepataje kile cheti? Kila mwamuzi ana cheti ujue, mpaka anasimamia pale sheria 17 za mpira wa miguu, tena kwenye ngazi ya ligi kuu, manake amefudhu mafunzo na amepata grade nzuri ya kusimamia hicho. Tafsiri yake kwa alikotoka shughuli ipo. Tuishie hapo hapo, tutakuja kuendelea tena hapa. Bwana, mimi nitamatishe kwa kusema ya kwamba Simba leo wamshukuru MVP wa mchezo wa leo Ali Mnyupe.
Mimi kwa upande wangu ndio man of the match. Alikuwa ni refa, Amesema yeye ndiye ameweza kutoa utofauti wa matokeo.
Bwana Ali Mnyupe.
Yaani yeye ametoa utofauti.
Kwa nini usimpongeze Elie Mpanzu kwa kutumia akili ya kuiba matukio?
Hiyo sio akili. Yaani wewe ukiwa mwizi usipokamatwa hatuwezi kusifia. Wewe uliiba uko na akili nyingi sana. Wizi ni wizi tu. Yaani wewe umenufaika na tukio la wizi.
Yes. Kwa hiyo kifupi
Kwa tukio pale mwamuzi ndiye amekuwa man of the match kwa sababu alichokiamua kimekwenda kutoa tofauti. Sasa tunachukulia mfano, sawa? Na nafikiri watu wako lazima wao wanaelewa. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kusema football.
Yes.
Tutachukulia mfano Dodoma kesho kesho kutwa anashuka daraja kwa utofauti wa alama moja. Yaani inafika hatua wanaenda wana miss alama moja.
Yes.
Alafu wanashuka daraja.
Lazima mwamuzi
Uone kwamba umeingiza gharama. Ndio maana FIFA sasa hizi imefika hatua hata kwenye issue ya offside. Kwa nini waliwaza kwamba usinyooshe offside mpaka afunge kwanza kwenye VAR tukaangalie? Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukanyoosha alafu tukaangalia tukaona kwamba ilikuwa offside, ukawa ushawanyima. Kwa hiyo bora acha kwanza afunge alafu tukajiridhishe. Ikiwa offside akuwa tulichopoteza.
Sasa sehemu ambapo hakuna VAR anafanyaje?
Sasa ndio nikasemaje kwamba ambacho nataka ukielewe. Unakumbuka kuna kipindi Simba alichukua ubingwa kule Tanga wa kombe la ilikuwa ni Ngao ya Jamii kasikosei. Kwa mimi mikojo penalty.
Yeah,
ambayo alikuwa ni kijana gani dogo Alisalim. Penalty almost zote na akazipangua zote.
alikuwa anatoka sana kwenye mstari
So unaelewa sio? Na mwamuzi yuko pale pale, ninachokwambia. Yaani yuko pale pale, yani amekaa pale goli anaangalia hivi. Kwa hiyo nasema hawa waamuzi si kwamba waoni, si kwamba wajui wanachokifanya. Honestly wanajua wanachokifanya. Yani they know what Yani sio makosa ambayo yani kuna kitu kama mfano mmoja mdogo sana.
wanafanya kwa makusudi.
Unakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ya Zanzibar?
Yeah.
Kombe la Muungano. Umeona yule pale Mkenya yule? Nikwambie ingekuwa ni mwamuzi wa Bongo Pepe angetoa ule Ile penalty ambayo alipata Chama.
Ni changamoto. Ni changamoto.
Ingekuwa ni dakika waamuzi wetu hao wanaofahamu wewe kwa ule muda ulivyokaa, Eh bwana, nakwambiaje?
lakini ilikuwa wazi kabisa.
Isingetoka.
Zimetokea ngapi?
Bana, hebu tu
Zimetokea ngoja nimeelewa Lugano. Zimetokea ngapi? Mwisho juzi hapa mechi hii ya Yanga yani ya Majani Samuel kumetokea nini? Kwa hiyo mimi siamini kwamba waamuzi hawajui. Isipokuwa wanachokifanya.
wanapenda taharuki Wanapenda taharuki.
Wao wanajua, they know what they are doing.
Sawa, tuweke nukta hapo kwa sababu tuna mengi ya kuyazungumza hapa na tushaikata nusu saa ya kwanza. Bado kuna message kibao kweli kweli naziona hapa, lakini bado pia natakiwa tuzungumze kuelekea mchezo mwingine tena. Shughuli ni nzito kweli kweli hapa studio, lakini mimi namalizia ama natia msumari pale pale. MVP Ali Mnyupe, sawa eh? Ndio anastahili kupongezwa.
Man of the match.
Mimi ndio MVP wangu.
MVP wa mechi.
Yule ndio MVP.
Wa mechi.
Wa mechi ya leo kwangu, lakini
ambaye kaipa thamani mechi husika.
Kabisa.